Ajali za barabarani hutajwa kama gonjwa linaloangamiza idadi kubwa ya watu, ambapo kwa mwaka takriban watu zaidi ya milioni 1 duniani hupoteza maisha kutokana na ajali, huku watoto wenye umri kuanzia miaka 5 na vijana wakitajwa kama wahanga wakubwa. Ndani ya Manispaa ya Mtwara-Mikindani, baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi Mivinjeni wamepaza sauti zao kuwalalamikia baadhi ya madereva, hasa maeneo ya stendi ya Mkanaledi na Magomeni, kutofuata sheria za barabarani.
Mara nyingi madereva wa mkanaledi huwa hawafuati sheria na kanuni zote za barabara. Mara nyingi huwa wanazikiuka. Huwa mimi mwenyewe najiweka makini na nakuwa makini kuangalia vyombo vyote vinavyokuja katika eneo hilo, na ninapoona kwamba vyombo vyote bado vipo bize na havitaki kusimama kufuata hatua za barabarani, huwa namtafuta mtu mzima mwenye akili zake au natafuta kikundi cha watu ambacho kinataka kuvuka na ninavuka nacho.
Madereva nawaambia kuwa wawe makini katika vyombo vyao vya usafiri, kwa sababu wengine wanakuwa wanakiuka kwamba wanafunzi wakiwa wanavuka kwenye zebra au pundamilia, wao wanakuwa wanapita moja kwa moja pasipokuwa kutarajia, au wengine wanafanya tu kwa makusudi.
Mabalozi wa usalama barabarani RSA Tanzania wamekuwa na kampeni ya kutoa elimu mashuleni juu ya ufahamu wa sheria za barabarani kwa wanafunzi, na hapa mratibu wa RSA kanda ya Kusini Mashariki Nasoro Mansur anaeleza changamoto walizonazo wanafunzi.
Hawa wanafunzi licha ya kuwaelimisha, wao wanatumia barabara, lakini wao ndio wanopakiwa. Tunaona nyinyi wenyewe mashahidi, wamekuwa wakipanda zile bodaboda wakipakiwa wanafunzi watatu wanne, lakini kwenye bajaji zetu tumekuwa tukiona wakipakiwa wanafunzi mpaka 20. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo tumekwenda kuwaelimisha hapa ni namna bora ya kuendea ama ya kupanda kwenye hivyo vyombo vya moto ambavyo wanavitumia kwenda katika mashule yao.
Madereva wanaochipukia wanaanza sasa hivi wazingatie usalama barabarani. Usalama barabarani unakulinda wewe pamoja na wengine wanapita barabarani.
Tunao utaratibu wa kutembelea mashule na kutoa elimu, lakini bado hatujafikia mashule yote. Na ndio maana huu mfumo wa kuwa na wale trainers TOT, tuna imani utatuwezesha kwamba elimu itaendelea kutolewa huko mashuleni kwenu hata pale ambapo askari tutakuwa tujafika.
Katika hatua nyingine, mabalozi wa usalama barabarani Tanzania wakiwa katika wiki ya usalama barabarani wakishirikiana na kiwanda cha saruji cha Dangote wametembelea kiwanda cha gesi asilia Madimba kujionea shughuli zinazofanya kiwandani hapo.
Kwa hiyo kwa kweli tumejifunza jambo jema sana, na mabalozi kwa kweli wamejifunza mambo mengi pamoja na kuuliza maswali ambayo yamepata ufahamu mkubwa wa jinsi kiwanda hii au eneo hili wanaofanya kazi nzuri.
Lakini kitu ambacho nimejifunza na kitabaki kuendelea kunishangaza ni namna ambavyo hapa wanavuna upepo, ambao upepo wanautumia katika matumizi yao ya ndani.
Wiki ya usalama barabarani kwa RSA kwa kushirikiana na kampuni ya Dangote inatarajiwa kuhitimishwa Oktoba 14 mkoani Mtwara. Kutokea Mtwara, naitwa JUMA MOHAMED wa Khomein TV.